Kitu cha kwanza ni kwamba tulikuwa tuna game plan. Game plan ambayo haikuwa inafanya kazi vizuri and that's why tukaona kwamba ni lazima tufanye mabadiliko kuona kwamba tunaweza tukajaribu kitu tofauti na kitu ambacho tulikuwa tunakifanya, na bahati nzuri tumefanikiwa, tumepata matokeo ambayo tulikuwa tunahitaji sana kama sehemu ya kuangalia ni namna gani tunaweza tukashindana, lakini pia na kupata na matokeo, lakini pia kuangalia tunaweza kuchezaje na vijana wengine ambao wanatoka kwenye mabara ambao tayari ameshapiga hatua kubwa kwenye mpira, ambao wako kwenye umri sawa na sisi. Tulikuwa tuko nyuma goli 2-1, na kwa ule wakati of course hauhitaji tena kuendelea kuwa na watu wengi ambao ni wako na defensive mind. Unapaswa kuwa na watu wengi ambao wako offensive, kuona kwamba unaweza ukashambulia sana na upate matokeo, kwa sababu tulikuwa tuko chini kwa hizo goli 2-1, ilikuwa ni lazima tupunguze watu ambao wako kwenye kudefend, tuongeze watu ambao wanapaswa kushambulia na mwisho wa siku tupate matokeo. Kwenye team building kwa namna yote ile ambayo ipo, kitu cha kwanza ni kwamba kama unaweza kudefend vizuri, ukipata nusu nafasi ukaweza kuitumia, unashinda game. Lakini kama hauwezi kudefend vizuri, it's very obvious hata kama utapata nafasi za kufunga magoli, unaweza kukuta umefunga magoli matatu na umefunga magoli matano. Kwa hiyo kwa namna yote ile, sehemu ya kwanza ambayo unatakiwa kuanza kufanya ujenzi na kuona kwamba unakuwa na balance nzuri ni kwenye kudefend and then unaanza kushambulia. Hauwezi ukaanza kushambulia then uka defend. Ni mechi nyingine muhimu kwa sababu tunacheza na nchi nyingine ya Ulaya, sehemu ambayo tunaamini kwamba wameshapiga hatua kubwa. Kwa hiyo ni muhimu kwetu sisi kwa maana ya kujitazama kwa kujilinganisha au tunatofautiana vipi na wao, na ili pia tuweze kubaini aina ya maandalizi ambayo tunayafanya yanafaa vipi katika hiyo global football ambao watoto wana matamanio makubwa kuona kwamba siku moja na wenyewe wanacheza mpira kwenye nchi ambazo zimeendelea kama hizi ambazo tunacheza nayo sasa.